Wasia wangu huu kwa Watanzania wenzangu, napenda niusie vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza, napenda kuwahusia Watanzania kwamba hii amani tuliyokuwa nayo, huu utulivu tuliokuwa nao, huu mshikamano tuliokuwa nao, leo hapa tumekaa madhehebu tofauti, tumekaa dini tofauti. Ndugu zangu, hii ni neema. Lakini kwa sababu wengi wetu hatuja kwenda nchi ambazo zina matatizo za kimadhehebu na dini, hatuwezi kuona hii ni neema. Lakini nawaambieni, watakaopata taufiki na wengine wamepata, nchi za wenzetu Wakristo wana mitaa yao, Masuni wana mitaa yao, Mashia wana mitaa yao, Makadiani wana mitaa yao, Maduruzi wana mitaa yao. Sisi Tanzania hatujui mitaa ya dini wala madhehebu. Hii ni neema kubwa, hii ni taufiki kubwa. Leo meza moja zimekaa madhehebu na dini tofauti. Hii ni neema. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, neema uliyopewa na Mungu izungumze, ni neema kubwa. Msije mkarogwa na Wazaramu neema hii ikasambaratika. Msije mkarogwa na Wanyamwezi neema hii ikaondoka kwenu. Ni neema kubwa mno. Lakini jingine ambalo na nitalihubiri mpaka pumzi yangu ya mwisho ni huu umoja uliopo kati yetu Waislamu. Allahu Akbar. Naomba nitaje kisa kimoja haraka haraka niondoke. Nakumbuka Chief Kadhi wa Tanzania Sheikh Abdallah Mnyasi, Mwenyezi Mungu ampe nguvu na afya njema. Chief Kadhi wa Tanzania yote amewahi kututembelea kwenye msikiti wetu wa Kishia, tukamtanguliza mbele atuswalishe swala ya magharibi. Akatangulia Chief Kadhi Msuni anawaswalisha Mashia, amefunga mikono namna hii. Alipofikia kwenye neno waladhdallin, sisi Mashia tunasema alhamdulillahi rabbil alamin, Masuni wakasema amin. Tukamaliza kuswali swala ya magharibi rakaa tatu salama salmini. Imamu wetu ni Chief Kadhi, tumeswali nyuma yake Mashia na Masuni. Swalini Mtume Muhammad. Hii ni neema. Umoja huu si kitu kidogo. Lakini mwisho ni umoja wetu wa Watanzania. Allahu Akbar. Hapa naamini inawezekana unamuona mtu kando amevaa kofia lakini ni Mkristo, lakini wala humuulizi wewe dini yako ni dini gani. Hii ni neema kubwa. Ndani ya nyumba moja, nyumba zetu kama mnavyotambua, mtu tunapangisha chumba huku kwetu Tanzania, huku kwa wenzetu hatupangishi chumba, ni nyumba nzima, apartment. Huku ni chumba, nyumba moja ya vyumba 18, chumba hiki kina Mary amepangisha, hiki kina Fatuma, hiki kina Mwantumu, hiki kina Binti Shali. Ndio hivyo, na wala hakuna anayemsikia kigegezi mwenzake, huyu ni Mkristo, huyu ni nani. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka zake na kwa nguvu zake umoja huu wazidi kuhudumisha. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amani tuliyokuwa nayo katika ardhi ya Tanzania, Mwenyezi Mungu azidi kuipa nguvu na uwezo. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, katika muda huu wa wal asri, muda ambao ni muhimu na mzito, Mungu tunakuomba yoyote ambaye ana nia ya kuichafua amani hii ya Tanzania, Mwenyezi Mungu msambaratishe wewe kabla hajafanikiwa. Yoyote anayetaka kuvunja umoja wa Watanzania wanaoelewana, Waislamu, Wakristo, Mayahudi na dini nyinginezo, Mwenyezi Mungu afeli na wala asifanikiwe katika hilo. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile mama yetu Mheshimiwa Rais wa nchi yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu umpe nguvu katika nguvu zako. Mwenyezi Mungu umpe taufiki katika taufiki yako, yeye pamoja na viongozi wote, mawaziri na wote wanaomsaidia katika kazi zake. Mwenyezi Mungu uzidi kuwapa hekima, uwape busara ili tuweze kwenda nao vizuri.
Mwenyezi Mungu na viongozi wa vyombo vya usalama ambao ndio wanatuangalia, Mungu wape afya njema, waondolee maradhi, ili wazidi kutulinda nchi yetu iendelee kubakia ni kisiwa cha amani. Lakini vile vile ya Rabbi, tunakuomba utulivu tuliokuwa nao katika ardhi ya Tanzania, Mwenyezi Mungu utulivu huu upeleke katika ardhi ya Palestina. Umoja tuliokuwa nao ya Rabbi, tunakuomba umoja huu tuuone kesho katika ardhi ya Palestina. Mayahudi, Wakristo na Waislamu wanakaa vizuri katika mji wa Jerusalem. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin, wal afwa minkum wa salamu alaykum wa rahmatullah.